Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mmejenga ada ya kutufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine katika sehemu yetu ya pili ya darsa ya Mustalahul Hadith, na leo tutazungumzia taqsimul khabar bi'itibari usulihi ilaina, mgawanyo wa khabar kwa kuzingatia ufikaji wake kwetu sisi. Na tunaposema al-khabar tunakusudia hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yanqasimu al-khabaru bi'itibari usulihi ilaina ila qismaini, inagawanyika khabar kwa kuzingatia ufikaji wake kwetu sisi kwenda katika mafungu mawili. Fungu la kwanza, fa in kana lahu turuqun bila hasri adadi muayyan, ikiwa habari yenyewe au hadithi yenyewe inazo njia nyingi bila kudhibiti idadi maalum, fahuwa almutawatiru, basi habari hiyo au hadithi hiyo itaitwa khabarul mutawatir au hadithul mutawatir. Tutaona njia nyingi zinakuwa vipi mpaka kufikia hadithi hiyo kuitwa kuwa ni hadithul mutawatir. Fungu la pili, wa in kana lahu turuqun mahsuratun biadadin muayyan, ikiwa hadithi yenyewe au habari yenyewe inazo njia nyingi zilizodhibitiwa katika idadi maalum, fahuwa al-ahad, basi habari hiyo itaitwa khabarul ahad au hadithul ahad. Walikulli minhuma aqsamun wa tafasilu, na kila kigawanyo kimoja miongoni mwa vigawanyo hivyo kina mafungu na fafanuzi. Saadhkuruha wa ubsituha insha Allahu taala, nitataja mafungu hayo na fafanuzi hizo na kuzikunjua kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa abda'u bibahathil mutawatir, na sasa ninaanza kuelezea khabarul mutawatir au hadithul mutawatir. Almabhathu alawwal, tafiti ya kwanza, alkhabarul mutawatir, taarifuhu lughatan, kielelezo chake katika lugha. Tunaposema almutawatiru, watu wa lugha wanakusudia nini? Huwa ismu fa'ilu. Kwanza unatakiwa uelewe nalo ni jina la mtendaji, mushtaqu min atawaturi, ambalo limenyambuliwa kutoka kwenye neno atawatur, ai likiwa na maana atatabu'u, kufuatana. Kwa hiyo ukisema atawatur, ai maana yake atatabu'u ni kufuatana. Taqulu, utasema katika kulitumia neno hilo upande wa lugha, tawatara almatar, ai maana yake ni nini? Tatabaa nuzuluhu, kulifuatana kushuka kwake. Ukisema tawatara almatar, ilifuatana mvua, ai maana yake tatabaa nuzuluhu, kulifuatana kule kushuka kwake. Hii ni taarifu lughatan, ni kielelezo cha neno almutawatiru katika lugha. Lakini tunapolitazama hili neno almutawatiru istilahan, kwa makubaliano ya wanawazuoni wa hadithi, wao wanasema ma rawahu adadun kathir, ni ile hadithi ambayo imepokelewa na idadi ya watu wengi. Tuhilu ladata, desturi inazuia tawatuahum ala alkadhibi, kukubaliana kwao juu ya kusema uongo.
Yani ule wingi wa ile idadi, desturi itakuwa inazuia kukubaliana kwao kusema uongo. Maana kwa wingi huo hawawezi kukubaliana juu ya kusema uongo. Wa maana taarifi, na maana ya kielelezo, maana ya taarif, huwa alhadith au alkhabaru alladhi yarwihi fi kulli tabaqati min tabaqati sanadihi ruwatun kathirun, ni hadithi au habari ambayo wanaipokea katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za sanadi yake wapokezi wengi. Yahkumu al-aqlu adatan, kwa desturi akili itahukumu biistihalati an yakuna ulaika ruwatu qad ittafaqu ala ikhtilaqi hadha al-khabar, kuzuilika wapokezi hao kuwa wamekubaliana juu ya kutengeneza habari. Yani ule wingi tu akili inahukumu kidesturi ya kwamba hawa hawawezi kukubaliana juu ya kuunda hii habari. Namba mbili, tutazame masharti, shurutul mutawatir, masharti ya hadithi ambayo ni almutawatir. Yatabayanu min sharhi taarifi, imetubainikia kutokana na ufafanuzi wa taarif, anna tawatura, ya kwamba kutawaturi, la yutahaqqaqu fil khabar, hakuwezi kuthibiti katika khabar au katika hadithi yoyote, illa bishurutin arbaa, illa kwa kutimia masharti manne. Ili iwe ni hadithul mutawatir au khabarul mutawatir, lazima haya masharti manne yatimie. Na huu ndio utakuwa mwisho wa darasa yetu siku ya leo. Kisha baada ya hapo tutaendelea kuitazama hukmul mutawatir. Sharti A, an yarwiyahu adadun kathir, wanatakiwa hadithul mutawatir waipokee idadi ya watu wengi. Wakad ikhtulifa fi aqalli lkathra, na kwa hakika imehitilafiwa katika uchache wa wingi, ala aqwali, kwenda katika kauli nyingi. Yani uwingi wa idadi ya wale wapokezi wanaotakiwa kuipokea hadithul mutawatir umehitilafiwa kwenda katika kauli nyingi. Walmukhtaru, lakini kauli iliyochaguliwa, annahu asharatu ashkhas, wanatakiwa wawe watu 10 kwenye kila tabaka ya sanadi. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza maneno ambayo maneno hayo ndiyo matini. Sasa wanapokea maswahaba kutoka kwa Mtume. Hiyo tabaka ya kwanza ya maswahaba, kwenye tabaka ya kwanza wanatakiwa wawepo watu 10. Kisha baada ya maswahaba, kwa mfano labda wanapokea tabi'in kutoka kwa sahaba. Ile tabaka ya pili pia wanatakiwa wawe watu 10. Basi iendelee hivyo. Hilo ni sharti la kwanza ambalo ni sharti A. Lakini tunatazama maneno haya, ukiyataka unaweza ukayapata katika kitabu kinachoitwa Tadribu Rawi, juzu ya pili, sahifa ya 177, kwamba walmukhtaru annahu asharatu ashkhas, kauli iliyochaguliwa ni watu 10. Tazama katika Tadribu Rawi juzu ya pili sahifa ya 177. Sharti la pili, antujada hadhihi alkathrati fi jamii tabaqati sanadi, unatakiwa uwepo uwingi huu katika tabaka zote za sanadi, kuanza kwa maswahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in, tunakuja mpaka kwetu huku tukute ule uwingi katika kila tabaka ni watu 10. Hilo ni sharti la pili. Lakini sharti la tatu, antuhila alada tawatuahum ala alkadhibi, desturi izuie kukubaliana kwao uongo. Maana wingi unaweza ukapatikana, lakini desturi ikaruhusu kwamba watu hawa wanaweza kutengeneza hii habari. Kwa hiyo lazima desturi izuie kukubaliana kwao juu ya kusema urongo. Na kwa sharti hili tunaambiwa wadhalika ka an yakunu min biladi mukhtalifa, inatakiwa ni kama vile hao wapokezi wawe wanatoka katika miji yenye kutofautiana, wa ajnasu mukhtalifa, na jinsia zio ni zenye kutofautiana, wa madhahibu mukhtalifa, na madhehebu yenyewe yawe yenye kutofautiana, Wa mashabaha dhalika, na mambo mengine yanayofanana na hayo. Wabinau ala dhalika, na kwa kujengea juu ya hilo, faqad yakthuru adadu lmukhbirina, inaweza ikakithiri idadi ya wenye kuelezea hadithi. Wala yathbutu lilkhabari hukmu lmutawatir, na kusithibiti kwenye hiyo habari hukumu ya mutawatir. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu desturi inaweza ikaruhusu kukubaliana kwao kusema uongo. Wakad yaqilu ladadu nasabiyan, na inaweza idadi ya wapokeaji ikawa chache. Wayathbutu lilkhabari hukmu lmutawatir, lakini kukathibiti kwenye habari hukumu ya mutawatir. Wadhalika hasba ahwali ruwati, na hiyo inatokana na hali za wapokeaji wenyewe namna zilivyo. Wanaweza wakawa wengi lakini wakahukumiwa kwamba hawa ni warongo na isithibiti hukumu ya mutawatir, lakini wanaweza wakawa wachache ikahukumiwa hukumu ya mutawatir, lakini sasa kwa sababu ya ule uchache ikawa ni katika hadithi sahihi. Sharti la nne, an yakuna mustanadu khabarihim alhissa, ule muegemezo wa habari yao waliyopokea unatakiwa uwe ni kwa hisia. Kwa hisia kivipi? Kaqaulihim sami'na au raaina au lamasna, kama kusema kwao tumemsikia, tumemuona, tumegusa. Kwa mfano mtu anaweza akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, yani watu wote wawe iwe ni hisia. Huyu asema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al kadha wa kadha, yani mwegemezo wa habari yao iwe ni kuhisia, sami'tu au raaitu. Ama in kana mustanadu khabarihim al-aqlu, ama ukiwa mwegemezo wa habari yao ni kutumia akili tu, kalqauli bihuduthi alalami, kama ile kauli inayoelezea kuhusu kuzuka kwa ulimwengu mathalan, kwa mfano, fala yusamma alkhabaru hinaidhi mutawatira, habari hiyo au hadithi hiyo muda huo haitoitwa kuwa ni mutawatir, kwa sababu kinachotumika ni akili, iwe ni hisia bwana. Raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yafalu kadha, au sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yafal kadha. Kwa hiyo mpaka hapa tutakomea, lakini darsa yetu hii tunaileta kwa ajili ya sadaqatun jaria kwa wazazi wetu Sheikh Ramadhani Ndaki na Bi Zainab binti Andrea. Kwa yoyote atakayezitokezea darsa hizi na akanufaika nazo, basi iwe thawabu zimfikie au ziwafikie wazazi wetu hawa. Kwa inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki kwa haya yote tuliyojifunza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.